Kwani polisi wanachunguza mauaji ya kinyama ya mke aliyekuwa wakati mmoja mkuu wa wilaya Kakamega Paul Yatich aliyedaiwa kubakwa na maiti yake kupatikana ikiwa imeanza kuoza nyumbani kwake katika mtaa wa Kiplombe mjini Eldoret. Haya yamejiri baada ya Yatich kupiga ripoti polisi kuripoti kutoweka kwake. Moses Waweru anatupasha taarifa hiyo kwa kina.
Nyumbani hapa katika mtaa wa Kiplombe mjini Eldoret ndio pengine pangetoa majibu ya mauaji ya Loice Yatich ambaye mwili wake ulipatikana ukiwa umeanza kutoa uvundo. Maiti ya marehemu ambaye ni mke aliyekuwa wakati mmoja mkuu wa eneo la Kakamega Paul Yatich ulipatikana ndani ya nyumba yake ukiwa na majeraha mabaya ya panga.
Kwa Loice hapa ni hivyo tu vile tuliona walikatakate kinyama sana, sijui hiyo mtu hapa ni binadamu alikata mbaya sana.
So ni jambo la kuhuzunisha kwamba binadamu tayari washaingiwa na ule unyama, tumeanza kuuana, kumwagana madamu bure bure.
Polisi wakikisia kuwa marehemu aliuawa siku ya Jumamosi baada ya kubakwa. Gari la marehemu lilipatikana likiwa limetupwa eneo la Kabiyet, kaunti ya Nandi, na sasa polisi mjini Eldoret wakisema wameanzisha uchunguzi pamoja na msako waliotekeleza mauaji haya ya kinyama.
The murder could have taken place on Saturday. The DCI is up to with the investigation, where the investigation is on.
We feel grieved. We feel sorry for her, sorry for my kids, and just leave it to God. I have nothing else to say.
Mfanyikazi wa nyumbani kwa marehemu sasa anatafutwa na polisi kama mshukiwa mkuu wa mauaji hayo ya kikatili. Marehemu alikuwa mfanyikazi katika tume ya kuajiri walimu nchini TSC kama afisa wa kukuza mtaala wa elimu katika kaunti ya Uasin Gishu. Marehemu alikuwa akiishi kando na mumewe wakati wa mauaji yake. Kwa sasa polisi wanasema bado wanafanya uchunguzi wa kina pia kubaini endapo kuna bidhaa zozote zilizoibwa kutoka nyumbani kwa marehemu. Moses Waweru, Citizen Nipashe.